Karibu kwenye In Trending Show kutoka Kaskazinimix. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia kwa mastori mbalimbali usisahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. By the way, in life kuna watu ambao huwa tunawaona kitambo alafu unakuta una kama ile shauku ya kumuona tena, au una shauku hata siku moja umsikie mahali hivi akiwa live kabisa. Basi hiyo ilishawahi kunikuta kipindi fulani, na enzi hiyo ilikuwa imetoka nyimbo ya kwake STARA THOMAS akiwa na AT inaitwa Nipigie. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa sana na katika sehemu mbalimbali ilisikika, na ni moja kati ya ngoma ambayo by the way haiishi utamu wake. Nikuhakikishie hivyo kwa sababu hata ukisikiliza sasa hivi utaniambia kabisa kwamba bado ladha ni ile ile ndani ya hii song.
Na Azizi nipigie.
Sasa enzi hiyo nikawa nasema bana, nina hamu sana ya kumuona STARA THOMAS and maybe one day I wish nifanye naye interview. So imetokea nimempata STARA THOMAS na nikasema si mbaya kwamba nitafanya naye interview, then nilete hapa nikiwa nimepiga story pamoja naye na kukujuza mengi kumhusu yeye. So karibu kwenye Trending Show ya siku ya leo, na leo niko na STARA THOMAS. Tumeona kwa muda amekaa kimya kwa namna moja ama nyingine, so nikaa ninajiuliza ni namna gani au kuna nini ambacho kinaendelea kwake. Je, kuna ujio wowote wa kazi mpya? Na nikasema hilo ndo litakuwa swali la kwanza ambalo nikikutana naye nitamuuliza. Vipi kuhusu ujio wa kazi zake mpya?
Kazi mpya ziko tayari. Sema na mimi pia nilikuwa kwenye uzazi kidogo. Unajua wanawake pia tuna changamoto, na hii katibu inabidi aone kwamba kwenye wasanii wa kike kuna jambo fulani lazima lifanyike kutuwezesha vizuri zaidi kwenye upande wa fedha, kwa sababu tunapokuwa wamama na uzazi na kuna vitu vingine kama hivi lazima utulie. Lakini all in all kazi zipo tayari, na kwa hii spidi mbona kesho kesho kutwa tu kazi zinaanza kuruka, kwa sababu matunda pia tunayaona. Zamani tulikuwa tunafanya kazi kubwa sana, nguvu kubwa sana tunaitumia, lakini wakati mwingine tunapata fedha katika vile vyanzo vyetu tu ambavyo sisi tunaweza tukavifikia, lakini serikali na wizara kama wizara kuna sehemu nyingi ambazo tungeweza kukusanya. Kwa mfano kutoka niseme mimi sasa hivi na miaka 20, kama hili lingekuwa limefanyika nyuma, lakini tutasema kila kitu huwa kina wakati wake. Nadhani kwa sasa tulipo tungekuwa mbali sana.
Tumeona COSOTA imehama kutoka Wizara ya Viwanda na kuingia katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Waziri Dr. Harrison Mwakyembe. Na nikasema si mbaya nikimuulize, je, hii ameichukuliaje, anaonaje na amepokeaje swala hili?
Kutokana na maoni ambayo tumeshayatoa kwa muda mrefu, nadhani wameyafanyia kazi, kwa sababu pale kuna wataalamu. Na rais kama rais lazima atakuwa ameuliza maswali mengi mpaka amelikubali hili jambo lije huku, kwa kuwa yeye ameliongea na watendaji wake wa kazi wapo, na tunaona kazi yenyewe imefanyika, kwa sababu alizungumza, ilikuwa ni Jumamosi nafikiri, kwamba kabla ya wiki kuisha, kabla ya juma, yani hili jambo liwe limeshafanyika, na tumeliona. Katibu amelieleza, ameeleza mipango mikakati na ameeleza mipango mikakati ambayo sisi ilikuwa ni hamu yetu kwa kweli. Ninachoweza kusema ni kwamba jambo linaenda kufanyika, ni sisi tu sasa wasanii kushirikiana na wizara na kupambana kufanya kazi nzuri.
Tunafahamu kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaheshimika sana na yupo katika kamati ya maadili ya chama cha wasanii wa kizazi kipya. Lakini licha ya kuwepo kwa kamati, tunaona kuna baadhi ya wanamuziki au wasanii ambao wanafanya kazi, lakini tunaona pia kwa namna moja ama nyingine zinakuwa na changamoto. Maneno yanakuwa hayana maadili mazuri, lakini pia videos. Wakati mwingine wazazi wengi hukataa watoto wao kuwaacha kutazama wenyewe television kutokana na changamoto kama hii ya miziki ambayo inapigwa, lakini maadili pia yanakuwa hayako sawa. Sasa kwa upande wake, je, anazungumziaje swala hili la wasanii kufanya videos ambazo sio nzuri, lakini pia kutumia maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yana ukakasi katika nyimbo zao?
Mimi nadhani haya yote kwa sasa yatasimamiwa vizuri sana. Hata hapo zamani hizo sheria zilikuwepo, lakini nadhani ufinyu wa elimu ulikuwa unafanya hawa wasanii wengine wanashindwa kuelewa nini wanatakiwa kufanya. Kila kitu kina mahali pake na wakati wake, lakini kilichokuwa kinaongelewa pale ni ile kupitiliza. Kama wewe ni mcheza mpira na unatakiwa kuvaa kucheza mpira, basi vaa vile kama mcheza mpira, lakini kistaarabu. Sasa kulikuwa kuna ile kupitiliza. Lakini mimi ninachoweza tu kusema ni kwamba hapa katikati kumekuwa na wasanii wengi kufungiwa na wengi wamelalamika, lakini nadhani katika mapambano hayo wasanii wengi sasa wameshaanza kupata elimu. Okay, kwa hiyo tukienda katika mtindo huu itakuwa ni hivi. Lakini katika hili swala la ambalo amelizungumzia katibu leo kwenye Wizara ya Habari, kwa sababu yeye ni msimamizi mkubwa na anafahamu vizuri, na ukimsikiliza yeye ni mwanasanaa, nadhani na hili pia ataenda kulifanyia kazi ili tuweze kufanya sanaa zetu vizuri, hata watoto wetu waweze kuja kufanya sanaa katika mtiririko uliokuwa mzuri. Lakini pia Nilikuwa ninaomba tu kwamba wizara ipo ndio, wasanii tunafanya kazi tukiwa tayari tumeshakuwa watu wazima, lakini hili swala la sanaa sasa ni muda muafaka likarudishwa mashuleni. Hii itasaidia sana kwa vizazi vijavyo kuwa na elimu ya sanaa toka wakiwa chini, kwa sababu vipawa viko kule na vinakuja juu.
Tulimsikia katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo akisema kwamba kuna migogoro mingi kuliko mikakati kwa upande mzima wa COSOTA. Je, swala hili yeye analizungumziaje?
Migogoro mingi ilikuwa nadhani kwa sababu ya fedha. Kulikuwa hakuna vitendea kazi vya kutosha, kulikuwa hakuna wafanyakazi wa kutosha, kulikuwa hakuna bajeti ya kutosha. Kwa hiyo walikuwa wanaenda tu. Kwa hiyo ukiangalia COSOTA ni kitengo kikubwa sana, kinahitaji umakini wa hali ya juu. Lakini kwa kuwa amesema, amekwenda na slogan ya masaa 24, ameshazungumza na Wizara ya Fedha, ameshazungumza na wale wahusika wenyewe, na amesema kwamba wakitoka hapa wanakaa kuona ni nini cha kufanya. Nadhani hiyo migogoro itakwisha. Migogoro ilikuwepo kwa sababu utendaji wa kazi wa COSOTA hauwezi kwenda bila fedha, hauwezi kwenda bila rasilimali iliyo kamili.
Wasanii wengi wa kizazi kipya ambao wanaingia sasa hivi katika tasnia au industry ya music, sio kwamba wanafanya vibaya, yani wanafanya poa sana. Na hapa ninaweza kutoa mfano wa Zuchu wa kundi la WCB. Tunaona ndani ya miezi mitatu tu amefanya kazi kubwa na poa inayopendeza. Lakini nikatamani kumuuliza na kujua kutoka kwake, je, hawa wasanii wanaoingia wapya wa kizazi kipya wanayajua maadili ya muziki au wanajiunga na chama hichi cha muziki?
Hili na lenyewe ni changamoto. Sasa ifike mahali kwamba wizara husika iseme kabisa kwamba kila msanii, na nadhani mashirikisho yapo hapa na vyama pia, kwamba kuanzia sasa msanii yoyote ambaye anataka kuanza kufanya kazi ya sanaa ni lazima ajisajili, atambulike. Kwa hilo litakuwa linawafanya hawa wasanii hata tukiwa tunaitisha vikao wanafika, kwa sababu hapo zamani sidhani hata kuna wasanii wengine wakubwa wakubwa sasa hivi kuwafuata ukauliza wako katika chama gani, hawapo, kwa sababu niende kwenye chama kufanya nini, wale watanisaidia nini? Kwa hiyo kulikuwa kuna dharau fulani, lakini kwa kuwa Mheshimiwa Rais amelisimamia na wizara sasa hivi imesimama imara, hili walitoleta mko na likifuatwa, kila mtu lazima atakuwa anaelewa maadili, kwa sababu zile taarifa zitakazokuwa zinatolewa kwenye mashirikisho na vyama zitakuwa zinawafikia na watakuwa wanazitendea kazi.
Katika kama wiki mbili hivi zilizopita, trending kubwa ilikuwa ni issue ya Shilole pamoja na Uchebe, baada ya Uchebe kumpiga vibaya Shilole. Nikasema kwa sababu nimekutana na Stara Thomas na yupo kwenye kamati ya maadili kwa chama cha wasanii wa muziki wa kizazi kipya, sio mbaya nikimuuliza kwamba swala hili kwake limekaaje. Lakini pia yeye kama mwanamke, je, ni sawa kwa mwanamke kupata kipigo pale ambapo anakuwa amekosea?
Mwanamke kupigwa na mume wake, kuna mambo mawili lazima tuelewe. Kwenye ndoa kuna utii na upendo. Lakini sasa pia inawezekana Shilole pia alikuwa na makosa yake, lakini ishu ya kupigwa sio sahihi, kwa sababu mwanamke kama mwanamke ni mtu mzima. Kile kitendo cha kumpiga mwanamke, yeye kama mwanamke mtu mzima, inamuathiri kisaikolojia, kwamba anajishangaa kwamba yani mimi na utu uzima wangu wote huu naweza nikapigwa. Ile ni kitu ambacho sio kizuri. Kama kuna matatizo wakae chini wayasuluhishe, na kama inaonekana haiwezekani basi huyu mwanamke arudishwe. Lakini kitendo cha kupiga sio kizuri, kwa sababu mwisho wake unakuwa hauna faida, unaharibu ustawi wa jamii, familia zinasambaratika, watoto wanaona na wao wanakuwa, kwa sababu kwenye familia kuna watoto wengine wataona, watoto wa kiume, kumbe mama hawa wanawake wanatakiwa kutandikwa. Ina maana naye akioa kule na yeye anaenda kutandika, kitu ambacho sio. Kuna wanaume wengine wanawapiga wake zao mpaka wanawavua nguo mbele za watoto. Kuna wanawake wengi tunaona wanakufa. Sasa hili sio jambo zuri. Wanaume wafike mahali watuheshimu kwamba sisi ni wanadamu na sisi ni watu. Sawa sawa na mwanaume anavyokuwa hapendi kuvunjiwa heshima, hapendi kukoromewa na mke wake, hapendi kupaziwa sauti, na sisi pia tunahitaji heshima. Tumefika mahali haiwezekani, tukae chini. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukaona kwamba Shilole na Uchebe wameelewana, na maana kuna watu walisuluhisha. Sasa wakati mwingine wa hasira ni vema ukatumia busara zaidi, kwa sababu angempiga zaidi, kwa sababu zile picha of course zinaonekana, Uchebe mwenyewe alisema ni za muda, lakini pengine hapa katikati alikuwa hakupiga picha, kwa hiyo ule ulikuwa ni ushahidi. Sasa mfano angekuwa amempiga Shilole, amemtoa jicho, amempiga Shilole, pengine siku hiyo Shilole ni mgonjwa, ameanguka, amepoteza maisha, ina maana ilikuwa ni hasara zaidi. Kwa hiyo hili jambo la unyanyasaji na ukatili wa jinsia kwa wanawake sio zuri na ni changamoto. Serikali pia lazima inalielewa kwamba ni changamoto kubwa, kwa sababu mimba za utotoni ni changamoto, swala zima la vipigo kwa wanawake ni changamoto.
Lakini hii yote tujitahidi kadri ya uwezo wetu. Wanawake tujitahidi kupata elimu na kujikwamua kiuchumi. Shilole aliweza kusema vile kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kiuchumi, kwamba kama haiwezekani basi nakwenda. Lakini tumwangalie yule mwanamke ambaye hana fedha na ana watoto pale, lazima avumilie yale mapigo na mateso kwa ajili watoto wakue, kitu ambacho sio sahihi.
Na mwisho kabisa nikatamani kujua, kwani kwenye hiki chama cha COSOTA kuna namna yoyote ambayo wanaangalia usalama wa wanachama wao, mfano kujua hali yake ya kiafya au kama anatendewa vitendo vya kikatili, kwamba anaweza kuripoti na akapata msaada wa tofauti kutokana pia na kazi yake alionayo.
COSOTA kama COSOTA ina kazi mbili: kusajili na kuangalia sheria na kukusanya mirabaha na kusambaza kwa wasanii. Sasa labda kama hilo linaweza likaingia humu, wanaweza wakaliangalia. Lakini all in all, huyu msanii kama atakuwa anapata mrabaha wake mzuri, ina maana bado hiyo ni usaidizi mkubwa kwamba ataweza kupata kipato, ataweza kutunza familia yake na ataweza kuamua maamuzi sahihi pale panapokuwa na unyanyasaji kwake. Asante na wewe pia.
Hayo ndio majibu na interview fupi ambayo nilifanya na Stara Thomas. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami tangu nilipoanza mpaka kufika hapo. Lakini usisahau kuangalia show mbalimbali za In Trending ambazo nimezifanya hapa, ikiwa ni pamoja na In Trending kutoka kwake Dudu Baya au Konki Master, naye akiwa amezungumza mambo mengi kibao pale. Unaweza ukaenda tu kwenye YouTube channel yetu kutazama interview hiyo. Lakini kwa mastori zaidi usiache kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka.